Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Mara baada tu ya hapa na kutrend katika mitandao ya kijamii, si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili katika taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila siku. Lakini hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea leo ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Unaambiwa kwamba kumekuwepo na taarifa ambazo zimekuwa zikitembea katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha moja kati ya mchezaji katika klabu hiyo ya Young Africans huenda akatimka kabla hata ligi haijaanza, yani mchezaji ambaye amesajiliwa lakini ataondoka kabla hata ligi haijaanza, kabla hata ligi hazijaanza kuchezwa. Kuna mchezaji anahitajika katika klabu moja huko Qatar na klabu zingine zikimwania za kutoka Saudi Arabia. Zipo kwenye mazungumzo na kukamilisha mchakato wa ofa ya kumtaka kiungo Lassine Kouma ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans akitokea katika klabu ya Stade Malien. Moja kati ya taarifa hii ambayo imetufikia katika meza yetu ya matangazo na sisi tukasema tukuletee hapa ni hii hapa. Unaambiwa kwamba matajiri hao wanataka kufikia, wametajwa kufikia katika dau hilo la mchezaji huyo Lassine Kouma ili kujiunga na vilabu vya huko Uarabuni. Na hii imekuja mara baada ya kiwango cha mchezaji huyo kuonekana na akifanya mabalaa sana katika viwanja vya mazoezi hapa katika uwanja wa KMC Complex. Lakini pia kabla hata hajajiunga na klabu ya Young Africans, unaambiwa kwamba Lassine Kouma ni mchezaji ambaye alikuwa anawindwa kwa karibu sana na vilabu kama Al Ahly, lakini pia Esperance de Tunis, lakini kuna baadhi ya vilabu kama Al Hilal Omdurman nao pia walikuwa wanamhitaji mchezaji huyu, lakini akaichagua Young Africans kutokana na kwamba dili hilo lilinogeshwa zaidi sana na Djigui Diarra ambaye pia ni goalkeeper wa klabu hiyo Young Africans akitokea katika klabu hiyo ya Stade Malien ya Mali. Lakini mwanzo ilitajwa kwamba Lassine Kouma ni mchezaji ambaye alitajwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kwamba tayari wao walikuwa wameshakwisha kutuma ofa na walikuwa wameshakwisha kukamilisha dili hilo. Kilichokuwa kimesalia hapo ni kuhakikisha kwamba fedha zinaingizwa moja kwa moja katika akaunti za mchezaji. Lakini Young Africans wakapiga counter attack, wakawa attack Simba na wakamchukua Lassine Kouma na kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini kwa taarifa tulizonazo kabisa za kuaminika ni kwamba baadhi ya vilabu huko Qatar baada ya kumkosa Clement Mzize katika ofa hii ya usajili na uhamisho mkubwa wa dirisha kubwa la usajili, basi tunaambiwa kwamba majeshi yote na nguvu zote zimeelekezwa kwa Lassine Kouma. Huenda matajiri hao wa Kiarabu huenda wakauvunja mkataba wa Lassine Kouma katika klabu ya Young Africans na akatimkia huko katika ligi ya Qatar ama Saudi Arabia ambako wote wanatajwa kuhusishwa na mchezaji huyu Lassine Kouma ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Young Africans. Moja kati ya taarifa kubwa ambazo zilikuwa zikienea katika mitandao ya kijamii ni kwamba na tumeona pia baadhi ya klipu ambazo zikimuonyesha Lassine Kouma akifanya mabalaa mazito sana katika uwanja wa mazoezi wa klabu ya Young Africans na kusifiwa na Romain Folz, head coach wa klabu ya Young Africans, kumsifia kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye anafanya mabalaa makubwa na mchezaji ni miongoni mwa wachezaji ambao wataimbwa na mashabiki wa klabu ya Young Africans kutokana na ujuzi wake wa kupiga pass no look, yani pasi za kupiga bila kuangalia, lakini mpira unafika sehemu ambapo anataka yeye. Lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanaanzisha mashambulizi na wana kasi sana ya kushambulia. Eneo lake analocheza ni kiungo mkabaji, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanafika hadi dimbani na wanahitaji kufunga. Moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa na vilabu vikubwa barani Afrika, lakini akaichagua klabu ya Young Africans. Na jana amesikika rais wa klabu ya Young Africans akizungumza kwamba tayari Young Africans imekuwa ni klabu ambayo imejipambanua, imeanza kugombania wachezaji na vilabu vikubwa, lakini wachezaji wanaichagua Yanga si kwa mapenzi tu ya kuichagua Yanga, lakini pia ni kwa ajili pia ya ushawishi wa fedha ambao Young Africans kwa sasa wanao. Ikumbuke katika siku ya jana wamesaini dili nono ambalo wataitumikia ndani ya miaka mitatu bilioni 21.5 7 zikitolewa na SportPesa kama mdhamini mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans. Basi unaambiwa kwamba fedha hizo zote zitaelekeza nguvu katika kuhakikisha kwamba wanaleta ushindani ndani ya michuano ya kimataifa ya CAF Champions League ambayo Young Africans tayari wameshakwisha kupangiwa timu ya ambayo watakutana nayo katika mechi za awali kabisa, Witri FC ambayo inapatikana katika nchi ya Angola ambayo inashiriki pia ligi kuu nchini Angola. Young Africans pia bado wanaendelea kujizatiti na kuna taarifa kede kede ambazo zimetufikia hapa ni kwamba klabu ya Young Africans tayari imeshakwisha kufungua mazungumzo na baadhi ya wachezaji kama mlinda kama beki wa kulia ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Yao Kouassi Attohoula ambaye kwa sasa amewekwa nje ya mfumo wa mazoezi kutokana na majeraha na maumivu ambayo anayo. Lakini ni kwamba pia klabu ya Young Africans imefungua mazungumzo na nyota mwingine kutoka katika klabu ya Cape Town ya huko South Africa, ambapo taarifa zote tunazo hapa. Ni kusihi tu kwamba endelea kubaki nasi hapa na endelea kufuatilia taarifa zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo. Lakini mara baada ya kusubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe mwanafamilia kabisa wa HNT Media, lakini pia itakufanya kuwa wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea siku hadi siku. Je, vipi Young Africans wataweza kushindana nguvu na matajiri wa Kiarabu ili kumbakisha Lassine Kouma ambaye anatajwa kufanya mabalaa katika kikosi cha Young Africans, ama Waarabu wataendeleza ubabe wao wa kuchukua wachezaji hasa katika ligi yetu ya Tanzania ama katika nchi za Afrika Mashariki? Je, Young Africans wataweza kumbakisha na wataendeleza ubabe na kutunisha msuri? Basi nikwambie kwamba majibu yote unayo wewe, tiririka hapo kwenye comment, katika comment section hapo tiririka majibu yote ambayo unaona kama Young Africans wataweza kumbakisha Lassine Kouma ama Waarabu wataendeleza ubabe wao wa kuchukua wachezaji. Lakini kama Lassine Kouma atauzwa na kutoka katika klabu ya Young Africans, ni dhahiri shahiri kwamba klabu ya Young Africans itaingiza mabilioni ya fedha kutokana na kwamba mchezaji huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na ana mkataba na klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka 2. Endapo kama Waarabu watakuja na gia ya kuvunja mkataba, kwa sababu mkataba wake kuna kipengele cha kuvunja mkataba. Endapo kama watavunja mkataba ama Young Africans wenyewe wakaamua kumuuza, basi unaambiwa kwamba ni fedha nyingi ambazo Young Africans watajikusanyia juu ya mchezaji huyu Lassine Kouma ambaye tayari Waarabu wameshanuna kabisa na wanamtaka mchezaji waondoke naye kabla ya dirisha kubwa la usajili halijafungwa. Moja kati ya taarifa ambazo tumekuletea ni hizi hapa, na sisi tukasema kwamba hizi ni taarifa kubwa ambazo unahitaji kuzijua na unatamani kuzielewa na ujue ni nini kinachoendelea. Uwepo wa Clement Mzize katika klabu ya Young Africans ni mfinyu sana kutokana na kwamba kuna taarifa ambazo zimetufikia hapa katika meza yetu ya matangazo za kuaminika kabisa ni kwamba Esperance de Tunis wameshakwisha kufunga ukurasa wa kumpata Clement Mzize na tayari ni mchezaji wao halali. Kinachosubiriwa ni kwamba mchezaji huyu amalize michuano ya Chani na aelekee Tunisia kwenda kufanya vipimo vya afya na baadaye kutambulishwa kama mchezaji wao ambaye watatamba naye katika msimu huu wa 25-26. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Clement Mzize, Waridi Mzize ataondoka katika klabu ya Young Africans, na kulitambua hilo Young Africans sasa wameamua kufungua mazungumzo na mchezaji mmoja kutoka Cape Town ya South Africa. Taarifa tunayo hapa, baada ya taarifa hii tutakuletea taarifa hiyo ili uweze kujua nini kinachoendelea katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika mitandao ya kijamii hasa Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT_media_tz. Hapo utaweza kutupata na utaweza kupata taarifa na tetesi zote za sajili. Lakini TikTok tunapatikana kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu pia ukiwa sehemu yoyote Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media, tukutane katika updates zijazo. Bye bye.